Vijana tunafahamiana lugha zetu.
Sasa.
Hata muda mwingine unapozungumza na vijana, mwenyekiti, unakuwa unaacha kuna lugha fulani tunazitumia hivi za mitaani, lugha ambazo tunaweza kufahamiana kidogo, vijana wenzetu tunaweza kufahamiana katika lugha hizo. Nikukaribishe sana katika kipindi chetu hichi, na kama tulivyosema, leo tutazungumzia vijana na Ramadhani, ikiwa mwezi 21 Ramadhani, tumeingia katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni kumi ambalo watu wanaachwa huru na moto.
Allahumma salli wa sallim.
Awwaluhu rahma wa usatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan niran. Kuachwa huru na moto ndilo kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu kwanza mwenyekiti, tuangalie jamii yetu ya Kizanzibari ama Tanzania kwa ujumla.
Ndio. Mm.
Vijana tupo zaidi ya asilimia 60 kwa mujibu wa takwimu ya sensa ya watu na makazi kama sikosei ya mwaka huu iliyofanyika.
Mm.
Vijana ni wengi sana. Hii inaashiria kwamba jamii kubwa ya Watanzania ni vijana, ambapo hata nguvu kazi vile vile ya taifa la Tanzania ni vijana. Kwa maana kwamba ule uwajibikaji wao vijana ni tofauti na watu wengine katika uwajibikaji wao.
Mm.
Sasa tuwazungumze hawa vijana wa Kitanzania kwanza, twende katika jamii.
Mm.
Vijana ni kina nani na vijana hawa wana umuhimu gani katika jamii? Karibu sana.
Asante sana Sheikh Abdurrahim. Kwanza nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha siku ya leo kwanza kufika hapa. Vile vile niwashukuru El-Bahsaan Online TV kwa kuona kuna umuhimu wa kuitana vijana kama walivyosema kwa ajili ya kuongelea swala la vijana, lakini vile vile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Tayib.
Lakini tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba safari yetu ya Ramadhan tumefikia kumi la mwisho, alhamdulillah kwa salama, na tumshukuru kwamba tumeweza kufanikisha mambo mengi sana kwenye makumi ya kwanza, kumi la kwanza na ile kumi la pili ambalo limemalizikia, na tunaingia kwenye kumi la tatu ambalo sasa tunaenda kumalizia kwa kufanya ibada kwa wingi. Na sisi kama vijana, kama walivyoanzia na topic yetu ya leo, tuna impact kubwa katika jamii. Ukiangalia kwamba vijana kwenye asilimia 60 au kwenda juu kwamba wamo ndani ya Tanzania, tayari tunaona kwamba nguvu nyingi ambayo inaweza ikatumika katika jamii katika masuala tofauti itakuwa ni ya vijana kwa wakati huu. Kwa hiyo kwangu mimi kama kijana naona ni fursa. Ni fursa ya kufanya mambo ambayo tunaweza tukaliendesha taifa letu kwanza likawa taifa bora. Na ninapopata nafasi mimi binafsi, tukija kwa upande wa vijana, huwa napenda kushajiisha vijana wenzangu kuwa wafanye yale mambo ambayo yataweza kujenga taswira nzuri kwanza katika jamii yetu. Kwa mfano mkubwa au ni mzuri, tumekuwa tunazungukwa na majanga mingi ndani ya jamii zetu, hususan kwa vijana. Kesi nyingi sasa hivi ambazo tunazipata zinazoathiri ndani ya jamii zetu ni vijana, tena umri ambao ni mdogo sana. Tukiangalia au tukifananisha miaka ambayo imepita sisi tulipokuwa wadogo, ambao wazee wetu pengine walikuwa katika umri wa vijana, na sasa hivi majanga yamekuwa mingi sana na ambayo ni ya kutisha sana. Kila siku tukiamka asubuhi tunasikia ndani ya mawio, tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba huyu kafanywa hivi, huyu kafanywa vile. Sasa tuangalie Sheikh Abdurrahim, sisi kama vijana tuna uwezo gani, impact gani ya kuyabadilisha yale majanga ambayo yanatokezea ndani ya muda huu? Na tukizingatia tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuna uwezo gani wa kuweza kuwasaidia vijana wenzetu sisi ambao tayari tumepata bahati ya kukuweko mbele ndani ya mstari, tutawasaidia vipi? Hicho ndo kitu ambacho tunastahiki kuwa tunakaa tunajadiliana kwenye majlis kama hizi, tunakaa tunawaza namna gani ya kutoka na kuweza kusaidia vijana, na hususan tuangalie jamii ambazo ziko maskini au hazina uwezo. Na hizo ni nyingi sana zimetuzunguka. Tusiangalie tu wale ambao wako mbele ya machoni mwetu, lakini tuangalie mbali kabisa kuona namna gani Tunaweza kuwa karibu nao na kuwajenga imani katika kufanya mambo ya kheri. Kwa hiyo mimi binafsi tukianzia hapa, nafikiri tutaweza kupata taswira nzuri tu ya kujenga mustakabali mzima wa jamii yetu ambayo kwa sasa imetuzunguka. Kwa mfano tukiangalia kuna kesi nyingi sasa hivi za ubakaji, uzalilishaji. Kesi hizi kwa kweli zinasikitisha sana na zinaweza kuwa zinatendeka hizi kwa sababu vijana wengi mno wameacha kupitia katika ile misingi ambayo wazee wetu au wazee wa zamani walikuwa wakitupitisha. Kwa mfano, Sheikh Abdurrahim, wewe ni shahidi kwamba Zanzibar kama Zanzibar tulikuwa tuna desturi ya kuwa na madrasa nyingi tu. Kwa ule muda ambao ulikuwa wa free tuseme, tumeshatoka mashuleni tunaingia ndani ya madrasa, lakini kuna madrasa zile za magharibi. Kwa hiyo tunakuwa tunapata elimu nzuri, na sisi kwa upande wa Waislamu, Qur'an ndio kila kitu.
Tayib.
Qur'an inatueleza mustakabali wa kuishi kwa Muislamu. Kwa hiyo ukiwa unaizingatia vizuri Qur'an, basi nafikiria hata jamii yetu inaweza kuwa katika taswira nzuri. Sasa huko ndo tumekuacha. Sasa hivi mambo ya anasa yamekuwa mengi sana, mambo ya machafu machafu ambayo wanafanya watoto wadogo kabisa, pengine wenye umri mdogo zaidi yetu sisi, na hawa ndo wanakuwa taifa la kesho. Sasa haya yote nafikiria lawama nyingi zinakuwa zinakwenda kwa vyombo vya serikali. Chombo cha serikali hakichukui hatua, chombo hivi. Lakini nafikiria tukiongelea jamii na kitu ambacho kinatuzunguka sisi sote tunastahiki kuwa tunachukua hatua, tena ni kali sana, kuyakomesha haya mambo ambayo yanatokezea katika jamii. Kwa hiyo Sheikh Abdurrahim, mimi kama kijana nimechukua hatua nyingi sana zangu mimi binafsi kabla sijapata msaada kutoka kwingine. Tumeweza kuwa tunahangaikia kwanza la msingi kuwa tunaziimarisha madrasa zetu.
Tayib.
Kuziimarisha kivipi? Tumekuwa tunaomba misaada ya kupata kopi za Qur'an ambayo ni mashaf, na kwa kipindi cha miaka takriban miaka 5 sasa zoezi hilo tunaenda nalo kujaribu kufika katika madrasa tofauti ili wawe na zile resources, isiwe sababu ya kuwa madrasa hii haina resource, watoto hawaendi kwenye madrasa wakapata ilmu, ushanifahamu, kisa hamna msahafu.
Kisa hana msahafu.
Kwa hiyo tumeliona hilo kwanza ni jambo la muhimu sana, na alhamdulillah tumefanikiwa kufanya zoezi hilo kaskazini. Tulienda katika eneo la Jitimaya wakati lilikuwa liko kwenye matengenezo linakaribia kumaliza, na tukakutana na wanafunzi pale takriban ya wanafunzi 5,000 kwenda juu, na wakapata kopi za Qurani kila mmoja wapo. Lakini tumekwenda kusini, tumegawa katika mkoa wa kusini, tumeenda kwenye wilaya ya kati tumegawa, mjini magharibi ndo tusiseme, madrasa nyingi mno, misikitini tumetoa hizi Qur'an. Na mara nyingi sana huwa anapenda kuwaeleza wanajamii, tunapofanya mambo kama haya ambayo ni ya kheri na kushajihisha katika mitandao au kuweka post zile katika mitandao, hatuonyeshi vile kwa sababu ya ufahari wa kufanya, isipokuwa tunaonyesha vile kuongeza jitihada kwa wale ambao hawana awareness kwamba hichi ndicho kinatokea katika jamii. Tunapokwenda sehemu ambazo ni za mashamba huko au kwenye vijiji, na hali tunayokuta kule, ni muhimu sana kuwa tunaweza kuwaeleza wenzetu ambao hawajafika maeneo yale. Na kesi hizo nimezipata nyingi mno. Tunapokwenda kwenye madrasa, tunapokwenda kwenye vijiji, unakuta zile picha ambazo tunazichukua kule na picha ambazo zinachukuliwa ni za matukio. Tukizirudia huku katika mitandao yetu, watu wengi wanashangaa na kuuliza hii kweli ni Zanzibar au umetoka nje ya Zanzibar? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nafikiria ni vitu vya kuzingatia kama vijana, tujitokeze wingi mno zaidi, tuongeze nguvu mno katika jamii ili kuweza kuwa na jamii ambayo iliyo bora na iliyo bora yenye misingi ambayo itakuwa salama kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu, kwa dada zetu. Nafikiria hilo jambo la kwanza kulifikiria.
Nikushukuru mwenyekiti. Mimi nadhani kuna pointi tatu nataka kuzigusia katika ulizozungumza mwenyekiti, ni kwamba Kuna ili suala la malezi. Unajua malezi ndiyo yanamjenga mtu. Malezi na malezi, manake ukitengenea kwenye malezi, manake tegemea mafanikio baadaye.
Ndio.
Na mzazi ukifeli katika malezi, basi tegemea uje kupata matatizo baadaye. Ni wachache sana ambao walifeli katika malezi baadaye wakaja kula matunda, ni wachache sana, kwa sababu manake mzazi kafeli katika malezi, mtoto wake ikawa hana malezi mazuri, bila shaka atakuwa na vituko unaweza kusema katika jamii.
Kweli.
Sasa huyu wachache sana ambao wanakuja kugeuka baadaye kurudi katika mstari, lakini ukimpatia mtoto mapema, sema samaki mkunje angali mbichi.
Angalia.
Lakini katika Uislamu tunaambiwa anaambiwa alilmu fi sighari kanakshi fi alhajari, elimu utotoni, manake unapomfunza mtoto ukampa elimu akiwa mdogo, basi sawa na kuchukua jiwe lile mwenyekiti ukalichonga, ama mfano mbao ukaichonga vizuri, basi ndio elimu utotoni. Lakini na elimu kubwani sawa na nakshi katika bahari. Huwezi kuchora mwenyekiti katika bahari, hata ukichora katika mchanga ule ukuwepo fukweni, ukija wimbi tu vup linaondoka.
Naam. Naondoka.
Sasa tunapopatia katika malezi, basi tutaweza kupata jamii ambayo yenye nidhamu, na hiyo nidhamu haipatikani kama hao vijana wenyewe hawakumjua Mola wao.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Sasa hapa kinazalika kitu mwenyekiti, kwamba kuna asilimia kubwa sana vijana hawamjui Mola wao.
Kabisa.
Nikizungumza hawamjui Mola wao, kwa maana kwamba mtu anajua kwamba mimi ni Muislamu na alhamdulillah kwa baadhi ya swala ninazotaka na swali, alhamdulillah baadhi ya ibada anafanya, lakini hafanyi kwa ujuzi kwamba hii ibada ninayoifanya iko hivi na hivi na hivi na hivi,
Mm. Ndio.
ambapo tunatakiwa katika Uislamu kile unachokifanya ni vyema ukijue kwamba mimi ninafanya kitu gani.
Kabisa.
Sasa unapofanikiwa mzazi, ukifanikiwa katika malezi, basi mtoto anakuja kuwa ni mtoto mwema. Na huyu mtoto mwema faida yake sasa, kwanza baadaye ikiwa mzee Mwenyezi Mungu kakupa umri, basi yule yule mwanao ndo ambaye atakuja kukufaa baadaye kama umemlea katika makuzi mazuri.
Tayeb.
Ikiwa kinyume chake, hapo ndo kwenye mtihani sasa.
Mm.
Unamkuta mzee sasa kishakuwa mtu mzima anagombana na mwanawe. Unajua kuna wazee wanapata maradhi sababu ni watoto tu. Kuna wazee wanafikia hata kufa, yaani mzee presha imempanda mpaka inamsababishia kifo kwa sababu ya mtoto tu.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa hakuna hata mmoja mwenyekiti ambaye anapenda mathalan aone mwanawe kaharibikiwa.
Kweli.
Katika watu ambao naweza kusema kwamba wanawapendelea wao wakose wenzao wapate, basi ni mzazi.
Mzazi, sawa sawa.
Mzazi mara nyingi sana, na takriban naweza kusema zaidi ya 80% ama 90% ya wazazi wanapenda kwamba wao waone wanakosa, wao wanajinyima, lakini watoto wanapata.
Mm. Mm. Kwa ajili ya watoto. Sawa sawa.
Sasa huyu mtoto ambaye mzazi wake anajinyima kwa sababu yake, huyu mtoto ambaye mzazi wake anajibana kwa ajili yake, anayejua thamani ya mzee.
Mm. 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 Sheikh Abdurrahim, unajua kuna vitu ambavyo vya msingi sana, vitu ambavyo watu wengi sisi huwa tunavikosa kuvielewa.
Tayib.
Unajua ukiwa mzazi, aidha una mtoto mmoja, una watoto wawili, una watoto watatu, wewe ni kiongozi tayari. Eh? Wewe ni kiongozi kwa sababu unatakiwa uwaongoze wale watoto, na kiongozi una dhamana.
Ndio. Tayib.
Tukiwa tuna tafsiri nini uongozi, kuna dhamana.
Naam.
Dhamana ya duniani, lakini dhamana ya kesho akhera.
Akhira.
Sasa hii dhamana tunavyoichukua kama mzazi, hatusemi tunawalaumu wazazi, hatuwalaumu, lakini kujua dhamana yako mbele ya mtoto ambaye unamlea ni muhimu sana, ni wajibu.
Ni wajibu
Kwa sababu naweza kusema hivi, wazee wetu kwa mapenzi yao yanaweza yakatutengeneza, lakini kwa mapenzi yao vile vile yanaweza yakatuharibu.
bila shaka.
Ushanifahamu eh? Na hili ni jambo ambalo la kulizingatia toka asubuhi. Unaposema samaki ya mkunje angali mbichi, ni hapa ambapo tunatakiwa tuanze kufikiria, kwa sababu kuna mapenzi mengine unaweza ukasema nampenda mwanangu, namtendea hili, namtendea lile, namtendea lile, akafanya mazoea. Ushanifahamu?
Naam.
Kuna wajibu na haki, si ndio?
Ndio.
Kuna mzee kumpa haki yake mtoto, lakini na wajibu. Sasa wajibu sio lazima, haki ndo lazima, au sio?
Wajibu wa mtoto kwa mzee. Tayib.
Sasa ule wajibu baadaye unakuja kubadilika kuwa haki kwa mtoto. Baba hanifanyi hivi, mama hanifanyi hivi, frustrated, mtoto anatoka avute mabangi, afanye hivi, afanye hivi.
Tayib.
Sawa, ujana ni maji ya moto, sote tunapitia kwenye njia ya ujana, lakini kuna sehemu unafika kutokana na malezi ya wazee wetu, kutokana na miongozo ya wazee wetu, tunafika sehemu mtu mwenyewe binafsi unaanza kusema kwamba okay, sasa hivi nimefika sehemu ambayo nafikiria natakiwa niwe hivi. Wachache sana wanagunduka wakati wako mapema na wanaweza wakajirekebisha, lakini wingi mno tunaona kwenye jamii zetu, na hawa huwa wanaenda na malimbukizo mingi sana. Tunaweza tukasema mfano mmoja mzuri, unapokaa na makundi fulani utakuwa mtu fulani. Malezi ya wazee yakichanganyika na watu ambao unakaa nao, ndio unakuja kuwa wewe ni mtu wa aina gani katika jamii. Umenifahamu eh?
Tayib.
Sasa wazee wetu, concept ya wazee wetu hatuwezi kuwalaumu. Mara nyingi sana huwa wanafanya kwa mapenzi ya kuwapenda watoto wao. Je, sisi yale mapenzi ambayo tunayopewa tunayapokea vipi? Au tunayatekelezea vipi katika kuishi maisha yetu? Sasa unakuta vijana wengi mno sasa hivi kwao kuna malezi mazuri, kuna kila kitu, ushanifahamu?
Naam.
Lakini anakuja kuharibika kutokana na makundi ambayo anatembea nayo au anakaa nayo kwa muda mrefu. Unaweza ukakaa, wazungu wanasema what you attract is who you become. Sawa eh? Ukikaa na mtu ambaye anajua dini utajifunza dini. Ukikaa na mtu ambaye anajua kufanya anasa, na wewe utakuwa mtu wa anasa.
Tayib.
Kuna watu wanajidanganya, wanasema mimi nakaa na mlevi lakini mimi siwezi kuwa mlevi. Hiyo haiwezekani, Sheikh Abdurrahim.
Sasa.
Ni sasa na kusema bwana, mimi nakwenda zangu kunywa mchuzi lakini kuku sili.
Nini nguruwe haramu lakini mchuzi wake unakunywa.
Mchuzi wake haiwezekani.
Tayib.
Kwa hiyo nafikiria kuna concept nyingi ambazo kwa sisi vijana tunatakiwa tuzingatie, lakini vile vile tuangalie na jamii yetu ambayo imetuzunguka, makundi, wazee wetu bwana, hakuna mzee ambaye hampendi mwanawe. Hilo naweza kuweka kama mzee ameweza kukulea toka uko tumboni miezi 9 ukatoka, maanake naweza nawaambia rafiki zangu wengi, kama mzee wako, maana kuna watu unakutana nao unasema mimi mama hanipendi.
Bila shaka.
Naambia kama mama yako angekuwa hakupendi wewe, pale ulipozaliwa angekutia kwenye lindi ungeenda zako.
Wapo mama ambao wakisha kujifungua watoto wanatupa.
Sasa hao ndo walikuwa hawapendi.
Tayib.
Lakini wana sababu zao kwa nini wamefanya hivyo.
Tayib, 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 tayib.
Umenifahamu eh? Hatuwezi kuwajaji watu ambao wanafanya vitu hivyo. Kuna sababu zao ambazo za kimsingi. Moja wapo ni mental health. Mtu unachanganyikiwa, unakuwa na mawazo tofauti, unakuja kumtupa mtoto baadaye unakuja kujuta kwa nini umefanya kitu kile.
Okay.
Ni binadamu, sote tuna weakness zetu na strength zetu. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu mtu. Sheikh Abdurrahimu, kuna msemo mnasema kwamba ukimwona mtu anafanya mabaya au ukimwona mtu anatenda baya hauruhusiwi kumhukumu, kwa sababu hujui wakati gani na yeye anarudi kwa Mola wake, kwa sababu anaporudi kwa Mola wake inakuwa ni siri yake yeye na Mola wake. Lakini ile tendo baya ambalo linafanyika kwenye tuseme kwenye mazingira ambayo sote tunaona, tunamhukumu pale, huyu bwana huyu mlevi huyu.
Kwa mfano kwenye kipindi cha Ramadhani unaweza ukamkuta mtu ambaye haingii msikitini pengine kipindi chote cha miezi mingine, lakini ukamkuta mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia alfajiri mpaka kumalizikia Isha yeye yuko katika kusali Na mtu kama huyo ndio watu wanaanza kusema, ah, umeona jamaa kawa shekhe huyu, anamfanyia kejeli.
Msikitini tu. Yupo msikitini anamfanyia kejeli. Tayib.
Haifai, kwa sababu pengine ile ndiyo itakuwa hidayah yake ndiyo ya kuendelea katika kheri.
Hidaya.
Na hatuna muda maalum wa kuambia kwamba mtu akifika umri huu ndo atakuwa kwenye kheri. No. Kila mtu kapangiwa na Mwenyezi Mungu kwa wakati wake, na ule wakati ambao yeye atapata nuru ya kuweza kuendelea katika masuala ya kheri. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ambayo yametuzunguka katika jamii, nafikiria tuyazingatie.
Kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kwamba sote sisi ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho alichokichunga.
Chunga.
Kwa maana mzazi yaumul qiyama utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuruzuku watoto, tumekuruzuku kizazi. Je, watoto wako umewaleaje? Watoto wako umewalea katika misingi gani? Watoto wako ulikuwa ukiishi nao vipi? Sasa bila shaka, sasa kila mmoja wetu ni wajibu wake kwamba afahamu kwamba kuna siku subhanahu wa ta'ala atakuja kumhoji na atakuja kumuuliza kwa kile ambacho alichokuwa akikichunga, na sio kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajui.
Ndio ile dhana ya uongozi. Ndio.
Hapana, vile yale masuala ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuuliza sisi, manake kama anatujaji ama anaweza kusema anatuchallenge, ufahamu, na kuonesha kadari zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaambiwa jawabu nalijua chairman, lakini huwezi kulitamka.
Ndio. Kulisema.
Siku moja ilitokezea wakati nasoma nipo chuoni, nilikuwa tunafanya assignments, ilikuwa testi.
Ndio.
Sasa kaja nikapigwa simu moja hivi ilinichanganya.
Ndio.
Sasa ikawa nipo darasani kwenye chumba cha mtihani na booklet tayari na nafanya mtihani wangu, suala nalifahamu lakini na majawabu nayajua, lakini how to answer
Ndio. Kulijibu ni shida.
Yaani najiuliza naanzaje kuweza kujibu hili swala ambalo sasa na siku ya kiyama ndio hivyo hivyo, unaulizwa marabuka. Sasa hivi nikikuuliza marabuka najibu na Allah.
Allah.
Nani Mola wako? Allah. Nani mtume wako? Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza kusema, lakini
Hata mlevi anaweza kujibu, hata mtu ambaye si Muislamu ukimuuliza na kujibu, lakini yaumul kiyama ngumu.
ngumu sana.
Kwa hiyo tutaulizwa kwa hichi ambacho tumeenda kukichunga. Sasa ili tuweze kurudi huku, tumwangalie Rasuli sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alivyokuwa akikaa na watoto, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na vijana, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana na vijana.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli. Sawa sawa.
Rasuli sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa alikuwa ni mwenye huruma kwa watu wote,
Tayeb.
hajali rika, hajali jinsia, hajali kabila, watu wote kwake ni mwenye huruma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wote anaamiliana nao vizuri. Angalia cha ajabu zaidi, aliwakuta vijana wanacheza katika siku ya Idi sallallahu alaihi wasallam, wanacheza, lakini kamkuta mmoja kaka pembeni kule kanywea, kwa maana hana furaha.
Kanywea.
Akamwambia, mbona umekaa huna bashasha, yani kama una huzuni? Akasema, abi mata fi ahad alghazwa, mzee wangu babangu amekufa katika vita maa rasulillah, alitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika vita akafariki, hakurudi. Wakati huo kijana hajui anazungumza na nani,
Na nani ndio.
mfahamiane. Kilichojiri sasa, urithi wangu ukaliwa, fedha zangu zikaliwa, kwa nikabaki mimi na mama yangu, yani nikabaki mnyonge, sina pa kushika, sina pa kukamata.
Mnyonge.
Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallim.
akamwambia yule kijana ama yule mtoto, je, hutaki mimi kuwa ni babako?
Wakati bado yule mtoto hamjui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nani. Sasa mkamshtakia bwana, baba ukaenda kwenye vita na Rasulullah na Muhammad bwana hajarudi, anamshikize kwa hisia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baada ya kuambiwa vile tu, yule mtoto akashtukia kwamba huyu ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua akaenda akamvisha nguo nzuri siku ya Idi, akamlisha chakula kizuri.
Mm. Mm. Kizuri. Mm.
Sasa alivyorudi wale wenzake wanamuona Rasuli sallallahu alaihi wasallam, wanamuona yule mtoto kanawiri, anabashasha, kafurahi.
Ana bashasha. Ah. Tayib.
Kwa hiyo wenzake wakamuuliza, nini ghafla tumebadilika, ilikuwaje?
Mm. Tayib. Mm.
Kaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kanichukua kina kunivaa, kanivisha, kanilisha, nimeshiba.
Mm.
Basi akatokea mtoto mmoja akasema, laiti na mimi babangu akikufa kwenye vita ningevishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ningekuwa nisha ile kuchukuliwa tu na mtume basi ni kitu kikubwa zaidi.
Bila shaka. Kwa hiyo yule mtoto alifurahi na maisha yake, yule mtoto aliishi kwa furaha.
Mm. Mm. Tayib.
Sifa yake nyingine, Mtume sallam akiwaona watoto alikuwa akiwagusa kichwa na kuwaombea dua.
Mm.
Akiona mayatima anagusa kichwa na kuombea dua.
Tayib.
Hali ya kuwa anasema katika mapokezi na simulizi kwamba Rasul sallam alikuwa mwili wake unatoka miski.
Mm. Mm.
Mwili wake unatoka miski. Sasa wanasema mtoto akiguswa tu njiani, akirudi nyumbani tu,
Anukia.
basi wazee wanamjua huyu kaguswa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wazee sasa wanamkumbatia yule mtoto
Allahumma salli wa sallim alayhi. Na wao kupata kidogo.
kupata ile baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Allahumma salli wa sallim.
Kwa hivi Mtume alikuwa akiishi na watoto.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi vizuri na vijana.
Mm. Tayib.
Rasuli sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni akiwafanyia watu istizai, sio muda wote ana hasira,
Allahumma salli. Mm. Mm. Mara nyingine utani unakuwa mm.
muda mwingine anacheka, anataniana na watu, lakini kutaniana kwake katika mstari.
Katika misingi ndio sawa sawa.
Tunaambiwa alikuja bibi mmoja kama Rasulullah amenitengea peponi, akaambia huingii peponi bwana.
Mm.
Yule bibi alilia sana.
Mm.
Bwana Rasulullah anambia amesingi peponi bwana, hivi nakwambia huingii bwana ng'o.
Mm.
Kuja sasa kama peponi bwana hawaingii watu wazima. Na yeye alikuwa ni mtu mzima.
Ndio.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi vizuri na jamii zote hizi.
Tayib. Tayib.
Kaishi vizuri kwa sababu aliulizwa Bibi Aisha yaumu min al-ayyam, vipi alikuwa Rasuli sallallahu alaihi wasallam tabia zake?
Mm. Mm.
Akasema kana khuluquhu alquran. Hii Qur'ani ndio zilikuwa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Okay, Mtume sana. Na samahani hapo, unajua na nataka nimquote mwalimu wangu.
Tayib, bismillah.
Mwalimu wangu bwana, siku moja tulikuwa tumekaa kwenye baraza hivi tunaongelea kuhusu swala la Qur'an. Akasema kati ya mambo ambayo unaweza kuyapata katika Qur'ani makuu ni matatu.
Tayib.
Moja ni mwenendo wa maisha ya Kiislamu kupitia Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, hilo ni moja. Lakini la pili ni sheria za Kiislamu.
Tayib.
Maana zile sheria zote za kuishi kama Muislamu utazipata katika Qur'an.
Quran.
Lakini la tatu ambalo la msingi zaidi ni ile hukumu ya kila kosa ambalo utakaolifanya katika Uislamu. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo yanaenda moja kwa moja katika msingi wa kuishi kwa mwanadamu. Sasa nafikiria hapa ulipoongea maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeongea pengine story mbili au tatu, lakini kuna story ambazo ziko nyingi sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
History ya mwanadamu kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoishi mpaka kufa kwake, nafikiria ndo maisha ya mwanadamu kwa kwetu sisi kuyaiga kuanzia kizazi kinapozaliwa mpaka kinapofikia kufa kwake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ndo yale yale tunarudi tena kule kule ambapo tulipoanzia Sheikh Ibrahim, kwambia bwana, Qur'an ni kitu muhimu sana.
Naam. Tayib.
Tunapozingatia au tunaposema tunaongelea kuhusu swala la jamii pamoja na masuala mengine ambayo yanatuzunguka katika jamii, lakini msingi wa maisha bora ya Muislamu au maisha bora ya mwanadamu ni kufuata Qur'an. Na uzuri wake sasa hivi Qur'an ina tafsiri ya aina tofauti. Unaweza kuwa na Qur'an ambayo wewe huwezi kusoma Kiarabu, lakini kuna English verse ambayo inaeleza maana ya Qur'an yote na ukaisoma na ukaelewa namna gani Waislamu wanavyoishi au wanavyotakiwa kuishi, hukumu zake, ukifanya kosa hili kuna hili.
Na ni kitu ambacho unakipata bure. Maana kile hunoendi kununua, ni kitu cha bure. Sio kama vile zile philosophies nyingine unaingia kwenye mtandao ulipe $5 10 unazilipia.
Tayib.
Hichi ni kitu cha bure, lakini nafikiria tuna uwezo wa kuwa tunaenda sasa tunafika kwa wanajamii wenzetu, ndugu zetu vijana, kuwakumbusha, kwa sababu ukumbusho haudhuru.
Naam.
Tunawakumbusha jamani, mkiwa mnapata muda au mtenge muda fulani kwenda kufanya reference ya Qur'an, kujua mustakbali wa maisha ya Muislamu. Nafikiria mtu unajua uzito wa Qur'an bwana, ukisoma ile Qur'an yenyewe inavyotakiwa mpaka mwili unakusisimka.
Tayib.
Juzi nilikuwepo katika nilialikwa mgeni rasmi katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an juzuu 15 mtaani kwetu kule Jang'ombe kwenye msikiti wa Maharuki pale. Kuna mashindano yale yalianza juzuu 1, juzuu ya pili kuhifadhi, juzuu ya 3 kuhifadhi. Walikuja watoto ambao ni mayatima wakichanganyika na wengine, takriban ya watoto 25. Lakini miujiza iliyotokezea pale ambayo mimi nilihisi na nikasimulia baadaye, wakati inakuja kusomwa juzuu, kuhifadhi juzuu 15, alikuja kijana mdogo sana, mdogo sana, anaitwa Salum kama sikosei, mdogo sana, na ukimwona kimo chake ni mfupi sana. Alikuja akaisoma Qur'an bwana pale, mimi ilinisisimua. Maana nilikuwa namsikiliza kwa nataka nijue huyu bwana mbona kimo chake kidogo. Unajua mtu akija kusoma Qur'an unategemea kumuona mtu kidogo kaenda umri kashahifadhi, ushanifahamu.
Ana tayib, tayib.
Juzuu 15 sio kidogo. Kaja pale ni mdogo akawa anaisoma Qur'an, ikanisisimua, ikaniingia ndani ya nafsi yangu mimi. Siwezi kusema hata uongo na Ramadhani. Basi bwana, kilichotokezea kwamba yule ndo alikuwa ni mshindi wa siku ile.
Tayib.
Umeona rehema za Mwenyezi Mungu na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nilimpenda sana yule mtoto. Na pale pale nilimwambia bwana, Mwenyezi Mungu wewe atakufikisha mbali sana kwa kuitunza Qur'ani ndani ya nafsi yako.
Amin. Amin.
Umeona? Kwa hiyo vitu kama vile sasa tukiwa katika jamii zetu, tuseme mkoa wa mjini, mkoa wa kaskazini, mkoa wa kusini, tuna vijana 30, 40 wanahifadhi Qur'ani juzuu 30 kabisa, lakini wadogo sana, lakini wanakulia katika misingi ile ambayo wanaipata katika dini. Basi nafikiria tutafika sehemu ambayo
Alizungumza siku moja mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye kheri na yeye, moja kati ya maneno yake ambayo kwa kweli siwezi kuyasahau.
ndio. Amin inshallah. Amin.
Mwalimu wangu Mwalimu Suleiman Omar ama maarufu Mwalimu Sule, amiri wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar, alisema lengo la jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar, ambayo naweza kusema ndiyo jumuiya nasema yenye umri mrefu kwa Tanzania katika jumuiya zote za kuhifadhisha Qur'ani.
Ndio.
Alizungumza akasema lengo la jumuiya ni kuhakikisha kwamba kila jamii ya Kizanzibari yupo aliyohifadhi Qur'ani.
Tayeb.
Kwa maana kwamba chairman, nikija ofisini kwako pale na kukuta umehifadhi Qur'ani, na shida na kuonana na mkurugenzi, nikienda kwa sekretari wa mkurugenzi kahifadhi Qur'ani, nikienda kwa mkurugenzi mwenyewe kahifadhi Qur'ani, nikitoka pale nikipanda daladala kurudi nyumbani konda kahifadhi Qur'ani, dereva kahifadhi Qur'ani, abiria kahifadhi Qur'ani.
Tayeb. Tayeb.
Jamii kama hii chairman, kama itapatikana basi hatuna shida katika jamii.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Lakini tunafanyaje ili jamii hii tuipate? Qur'ani naweza kusema kwamba ilivyo ina siri kubwa.
Kweli.
Kuisikiliza tu unapata thawabu ndani yake. Mfano wa kuingia Haram Makka.
Tayeb.
Haram Makka anasema kusujudu katika Haram Makka unapata thawabu ndani yake, kutufu unapata thawabu ndani yake, lakini kukaa kuitazama tu unapata thawabu ndani yake.
Mashaallah.
Kuna Qur'ani ndio vile vile. Mwenyekiti, mimi nilivyoingia Haram nilikuwa na tabasamu, yani ile tabasamu yangu sijui nieleze vipi.
Ala. Lazima, lazima.
Kwa maana kwamba natembea hivi lakini jicho langu lote laangalia katika Kaaba, namna Allah Subhanahu wa Ta'ala Alivyojalia kwamba pale ndo kitovu cha Waislamu.
Tayeb.
Muislamu yoyote akiswali anaelekea pale.
Tayib.
Muislamu yoyote akitaka kufanya jambo lake liwe na baraka analielekea lile jumba. Sasa kila nikitembea mwenyekiti pembezoni mwa msikiti, basi nasema basi sitokezei tu, basi nikaje nikaifesi usoni tu, basi napata ile raha yake.
Ala. Ala.
Sasa na Qur'ani ndio vile vile.
Tayib.
Kuna mtu akisoma Qur'ani mwenyekiti, nafsi yako na kutuliza kabisa kabisa.
Kabisa.
Vile vile natoa mfano hapo hapo Haram mwenyekiti, ukisikiza Qur'ani kwenye simu na ukisikiza Qur'ani kwa masikio yako ya imamu wa Haram mathalan, vitu vile tofauti.
Kabisa. Kabisa.
Unaweza ukaswali tarawehe, wanaswali rakaa 10 tarawehe kule na rakaa 3 za witri, basi usihisi kwamba umeswali kwa ile ladha ya sauti ya Qur'an. Sasa angalia, yule ni mtu mzima anaswalisha pale, Dr. Yusuf, Mahiri, Sudaisi na wengine, wale ni watu wazima. Ama Mahiri yuko rika la vijana kidogo.
Ndiyo.
Lakini je, unakuja kumsikia kijana wa miaka 17 sauti yake mbichi, ndo Qur'ani inakutulia hasa, unaipata hasa ile ladha yako.
Subhanallah.
Sasa ili tupate jamii iliyokuwa bora, ili tupate jamii yenye Qur'ani, lazima tumpate mzazi anayejua umuhimu wa Qur'ani.
Quran sawa sawa.
Unaweza kumkuta mtoto ana hamu ya kusoma Qur'ani, lakini mzazi wake naweza kusema yupo kinyume na yeye, hana jitihada yoyote, anaonyesha kwamba mtoto asome Qur'ani.
Hana jitihada
Sasa vile ndo tunakuja kupata hiyo jamii sasa ambayo tunaisema sasa hivi yenye mitihani haya, matukio mingi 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 yanayojiri.
iliyokuwa hamna Qur'an. Sahihi kabisa.
Sasa unakuta tumo katika mwezi wa Ramadhani mwenyekiti, lakini kwa masikitiko makubwa wanaongoza katika ibada ni watu wazima. Wazee ndio wanaongoza katika ibada. Sisi vijana tukisha kutoa salamu imamu, asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah, swala Aisha imemaliza, wanakuambia fantashiru fil ardhi tutawajike katika ardhi bwana, tukatafute riziki.
Watu wana
Hapana.
Hicho unachoenda kukitafuta huko, hicho unachokipata huko anakitoa ndo huyo unaomkimbia.
Huyu ndo anayekitoa, huyu unamkimbia. Sasa ewa, sasa lazima sasa kama tunazungumza vijana na Ramadhani, lazima hao vijana wenyewe walelewe, wapate wazee ambao wana misingi ya kuifahamu hiyo Ramadhani yenyewe.
Imekuwa mtihani. Ndani ya misingi kabisa. Na sisi itakuwa kazi yetu rahisi.
Bila shaka.
Na sisi kazi yetu rahisi kwa sababu nguvu ya mzee kwa mtoto ikienea inavyostahiki. Sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa tunakwenda kuonana na vijana wenzetu katika maeneo tofauti, kazi yetu itakuwa rahisi, watatuelewa kwa muda mfupi kabisa.
Naam. Naam.
Lakini unapokwenda kwenye jamii, kwa sababu sisi tunaenda kwenye sehemu tofauti za mashamba, mjini, unapokwenda kwenye jamii ambayo pengine huko ndo watu hawajui nini Qurani mpaka Ramadhani, mtu hafungui msahafu mpaka ikisha kufika Ramadhani.
Naam. Naam. Sasa.
Mtu kama huyo ukifika hapo anaweza akakushangaa, huyu jamaa anatuletea misahafu hapa, baada atuletee pesa. Tushapata hizo kauli hizo.
Ala.
Anatuletea misahafu ya nini? Tunataka pesa bwana.
Tayib.
Kumbe ile Qurani ndio inaweza ikazaa fedha ambazo wanazitaka wao. Sasa nafikiria hayo maelezo ambayo umeyatoa kupitia wazee wetu, lakini na sisi vijana jitihada zetu, ni pande zote ambazo zinastahiki kuwa zinashikamana kwa pamoja kufanya jitihada ya zaidi, na tusichoke.
Ahsan.
Tusichoke. Changamoto unaambiwa bwana, wazungu wanasema what's worth having never comes easy. Chochote ambacho unastahiki kuwa nacho hakiwezi kuja kwa kirahisi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kueneza dini ya Kiislamu wakati anaanza haikuwa rahisi, alipigwa mpaka mawe,
Sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Na damu zikatoka mpaka wenyewe.
na damu zikatoka, na akaulizwa afanywe nini wale wampiga mawe, lakini bado akawa na ustahamilivu, au sio bwana?
Tayib.
Sasa hivyo ndio vitu vya kujifunza sisi ambavyo vimo ndani ya Qur'an tukisoma. Sasa hivi vijana sisi tumekuwa ustahamilivu hatuna kabisa.
Sasa.
Unarusha mtu ngumi, umempasua, kimetokea kidogo unajibu.
Tayib.
Mitandaoni kumechafuka, kwenye jamii kumechafuka.
Naam.
Na ukisimama kama wewe Sleyyum bwana, haya unataka Kumweka mwenzako sawa na wewe unatukanwa.
Mm.
Ah, wewe nini bwana, wewe mwenyewe ndio huyo huyo.
Bwana ni
Lakini sasa kwenye kuwekana mambo ya kheri tusiangalie wewe ndio huyo huyo. Mtu akiwa anakueleza katika mstari ambao ulionyoka, ni vyema ni kumsikiliza ili kujenga jamii ambayo ilikuwa na.
Mm.
Hebu wewe fikiria, tukifika sehemu ambayo hata Qurani haifahamiki tena, tutaishi vipi?
Hatuwezi. Hatuwezi.
Itakuwa balaa, wizi, majambazi, ubakaji na nini vitakithiri, na hatutaki hayo, kwa sababu na sisi wenyewe tunapata watoto, tunazaa watoto, watoto wetu wataishi vipi?
Tayib. Mm.
Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunafanya jitihada za ziada katika kulitengeneza hili. Na la muhimu zaidi ambalo mimi nalilia sana, pamoja na yote ambayo tumeongea, tunapokuwa tunaomba misaada au tunapoomba nguvu kupitia kwa watu tofauti ambao ni Waislamu pia, ambao ni watu ambao wanajitoa pia, wawe wanatunga mkono, kwa sababu tunachoenda kukifanya katika jamii sio cha kwetu sisi peke yetu, ni cha kwetu wote ambao wanatoa misaada ile, lakini na sisi vile vile ambao tunataka kuona nuru kidogo inatokea katika jamii zetu.
Mm.
Umenifahamu?
Tayib.
Hili ni swala jingine ambalo la muhimu sana nafikiria la kuliongelea mara kwa mara, kuwaomba waumini kwa ujumla kuwa pamoja na sisi.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Nashukuru sana tunapoingia katika maeneo tofauti, tunapojitangazia kwamba tuna dira 1 2 3 au tuna mipango 1 2 3 ya kuyafanya, basi mashekhe wengi mjini hapa huwa wanatunga mkono na kutusaidia.
Tayib.
Na umeona Welcoming Ramadhan tumefanya, umeona lile tamasha la sikukuu, na unaona na mengine haya masuala ya Ramadhani, tumekuwa tunaenda sehemu tofauti na mashekhe huwa wako pamoja na sisi.
Mm.
Sasa basi kama mashekhe wanavyotusaidia na kutunga mkono, na hawa waumini wengine ambao wako katika mabiashara, wapo katika mataasisi kutusaidia.
Mm.
Kwa mfano mzuri tuangalie kwamba tuangalie vyombo vya habari.
Mm.
Tukienda kwenye vyombo vya habari, kuna hizi TV za online, kwa mfano kama TV ya ndugu yetu El-Bahsaan Online TV.
Mm.
Tumeona narudia tena kusema tumeona kwamba anajishughulisha sana kuingia katika masuala ya khairat. Vipindi maalum ambavyo vinaenda kwa vijana kama sisi.
Mm.
Maanake mimi nikikaa nyumbani nikifungua simu inakuja message bwana.
Mm.
Titi swala ya tarawehe, darasa la Ramadhani.
Kuna kipindi huko sala ya tarawehe, darsa za Ramadhani.
Vitu kama hivi ndio ambavyo vinatufunza kwenye jamii.
Tayib, tayib, tayib.
Kwa hiyo lazima mtu anapofanya vizuri au anapofanya jambo la wema kama hili apewe sifa yake.
Mm. Aungwe mkono. Mm.
Mwenyezi Mungu anasema usiposhukuru hutopata,
Utozidishiwa. La in shakartum la zidan, ukishukuru utazidishiwa bila shaka huzidishiwi.
hutozidishiwa. Utazidishiwa. Kwa hiyo kama hujashukuru hutopata, au sio?
Sawa sawa.
Lazima tuwashukuru hawa ambao wamejitoa ili na wengine wajitoe zaidi.
Ah. Mm.
Kwa hiyo tuwashukuru vyombo vya habari sana, lakini tuwashukuru wazee wetu. Kuna wazee wetu bwana, kuna maalimu wetu ambao unawajua.
Mm. Mm.
Sisi tuna Maalim Abdurrahim bwana, wewe ndo kinara namba 1. Tuna darsa ambazo tunazofanya kila wiki, zile zinasaidia sana, zile zinasaidia. Tukikaa kwenye darasa ile Jumanne, tunakaa na wazee, tunasoma kidogo, tunakuwa, unajua akili ya mwanadamu inataka kuwa refreshed every after time.
Mm. Yeah, exactly.
Au vipi bwana?
Yeah.
Kila baada ya muda unatakiwa kuwa refreshed.
Mm.
Sasa tunapoingia kwenye darsa kama zile, kila baada ya wiki moja tunakwenda kurefresh.
Mm. Mm. Sasa.
Tunaenda kurefresh, tunajikumbusha, oho, kama nilikuwa napinda nirudi tena. Kama wiki hii nimefanya 10, wiki ijayo yatapungua, yatakuwa 5 mabaya, kwa sababu 5 najua haya ni nimekosea na nisiyarudie. Kwa hiyo ni mambo mingi sana ambayo tunatakiwa tuwe tunayaangalia. Ujana kweli, ujana ni maji ya moto, na sote tunapitia katika umri wa ujana, na viashiria viko vingi sana vya kuingia katika mambo ambayo ya anasa.
Mm. Mm, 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 mm.
Tumeongelea kuhusu wazee, tumeongelea kuhusu jamii kiujumla, lakini tumeongelea kuhusu waumini vile vile, au sio bwana?
Mm.
Na la mwisho kwamba tumeongelea kuhusu vyombo vya habari.
Mm.
Zanzibar hii alhamdulillah, tunashukuru kwamba hata serikali yetu tunapowafata na kuwapa kupitia ofisi ya Mufti, na wewe umekuwa shahidi sana kwamba wanatunga mkono sana.
Mm. Mm. Mm.
Haya yote yanaonekana kwamba bado sisi vijana tuna nafasi kubwa ya kuwa ndani ya michakato hii ya kusaidiana kwa vijana wenzetu ambao pengine wako katika hali duni au wana matatizo au mayatima. Tunapoangalia namba ya mayatima ndani ya Zanzibar tulioifanya hesabu ya 2000 na ilikuwa nafikiria 2020, 2019 na 20, zaidi ya watoto yatima 60,000 kwa Zanzibar, visiwa vyote viwili. Na hao sasa hivi nafikiria watakuwa wamevuka.
Ongezeka.
Lakini mtu ukimwambia nambari hiyo kwamba kuna watoto yatima hawezi kuamini. Lakini nikikwambia tu mtaa mmoja tu una watoto yatima zaidi ya 350.
Sasa.
Je, tukienda kwenye mitaa ya mkoa mjini tu mitaa mingapi tunayo? Watoto wingi mno. Wingi mno. Na jukumu letu sote waumini wote kuwasaidia watoto hawa wapate na wao malazi mazuri, wapate na wao lishe nzuri, lakini vile vile inapotokezea kama kipindi hichi cha Ramadhani, basi na wao wapate sadaka ya mavazi, kuvaa sikukuu, na kupata lishe nzuri ambayo ni iftari. Tukiweza kufanya vitu hivyo, Sheikh Ibrahim, nafikiria tutakuwa kwenye misingi mizuri zaidi.
Mwenyekiti, kuna kitu umekizungumza ambacho naomba kukigusia. Kuna hizi social media ama mitandao ya kijamii ambayo takriban vijana sote tunaitumia hii mitandao ya kijamii. Tujaribu kubadilisha mindset zetu kwamba mitandao ya kijamii sio tu kwa ajili ya entertainment na anasa za kidunia nyingine, bali tunaweza kutumia hii mitandao yetu ya kijamii, hii simu ambayo mwenyekiti nayo mkononi, maanake naweza nikatumia simu hii kwa ajili ya kumridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inaweza hii ni kwa sababu ya kuingia mimi peponi, kwa sababu kama alivyozungumza kila wakati sisi tumesubscribe channel ya mwenzetu ya El-Bahsaan, tumesubscribe.
Ndio. Kabisa. Kabisa, kabisa. Yeah, El-Bahsaan, yeah.
Sasa ukikaa muda mdogo tu imeingia message, kuna kitu live.
Naam.
Kitu gani? Ukiangalia swala ya tarawih, ukiangalia kuna live gani, ukumbi wa Ramadhani, ukiingia kuna live ya darasa za Ramadhani, tafsiri ya Qur'an.
Ndio.
Sasa ingelikuwa vijana wingi
Wanafanya.
tuna subscribe TV kama hizi zenye manufaa kwetu sisi, ikawa tunatumia MB zetu tunazounga kwa kuangalia vipindi kama hivi, basi tutakuwa tumefika mbali na tutafanikiwa.
Ndio. Kabisa.
Lakini sasa unakuta wengi wetu hatufanyi kitu hicho. Sasa niwatake sana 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 vijana wenzetu ambao mnatutegea sikio kwa sasa, ikiwa leo ni mwezi 21 Ramadhani, kama hatuna TV za kheri katika simu zetu, ukiingia YouTube zipo nyingi sana. Sisi tunaizungumza El-Bahsaan mathalan, ukiangalia tokea Ramadhani ya kwanza vipindi mbalimbali vinarushwa vya dini, vinavyohusu Ramadhani.
Tayeb.
Basi tuingie subscribe. Ukisha kusubscribe channel yetu El-Bahsaan, manake utaona matukio mbalimbali yanakuja, na akija matukio usiyaondoe tu, angalia ili ufaidike.
Tayeb.
Huyu aloweka hii kitendo cha kusubscribe, huyu mwenyekiti ana akili yake.
Huyu atengenezwe nini sanamu lake wanaosema vijana wanaosema.
Haikiwi kumbukumbu.
Yake kumbukumbu yake.
Kwa sababu kuna kitu yani kikiwepo tu ndi unakuletea ujumbe.
Kabisa.
Kama cha kutazama, mashaallah, alhamdulillah, natazama na nufaika. Kama si cha kutazama tena unaweka pembeni.
Tayeb.
Kwa hiyo tujitahidi sana tu subscribe channel ya El-Bahsaan ili vipindi kama hivi vinavyoendelea katika mwezi wa Ramadhani na baada ya mwezi wa Ramadhani vitakuwa vinaendelea vipindi vyetu, basi utaweza kunufaika zaidi.
Tayeb.
Lakini chengine nije kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, wanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Tumeambiwa tutoe, wanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut, kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku kitoe kabla mauti hajakufikia.
Kabisa.
Kwa hiyo akasema nirejeshe, Rabbi, bora ningejalia walau dakika moja tu ningeenda kutoa sadaka. Hapana, ushakutwa na mauti tena mauti ndo ashakukuta.
Sheikh Ibrahim, samahani kidogo.
Aha.
Kuna sehemu nilisikia na nikaona hapo ambapo ulipoongea. Naomba nitie neno mango hili alafu kuna sehemu nilisikia kwamba mwanadamu mwenye mali hususan kwa hawa ambao Mwenyezi Mungu kawajalia.
Tafadhali, tafadhali. Naam.
Hawa wanakuwa sio mali zao hizi ambazo wameziwekeza ndani ya dunia, ni zile mali ambazo wamezitanguliza akhera.
Bila shaka.
Sasa ukijua hiyo concept hiyo, nafikiria ni kitu ambacho kizito sana, kwamba ninajenga jumba na gari na biashara na hili, lakini kumbe haya yote haya nikifa na yaacha, hayaniongezei chochote. Lakini kile ambacho nimekitanguliza, kwa mfano kuchimba kisima, kutoa sadaka, kutoa nini, kumbe ile ndio umejenga akhera yako na ndio ya milele. Sasa nafikiria watu wengi hapa lazima wakae na kufikiria.
Kuna wengine wanazungumza, Sleyum anasema kile ulichokitoa ndo chako.
Kile ulicho sio chako.
Kilichobaki fukoni sio chako, kwa sababu muda wote kinakuwa cha wenzako.
Kabisa, ndio hilo ndo.
Alona bibi yangu ikitokezea msiba ngupiga simu kalu, basi malizia tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
La wa inna ilaihi rajiun.
Fulani kafa. Kwa hiyo hichi kilichoko mfukoni chameni kisa tu kalu, maana kisi chako tena.
Sio chako. Kimeisha.
Kakate sanda, kalete gari ya kubebea maiti. Ikimaliza sasa, kabakisha warithi wangapi? Kabaki baba, kabaki mama, kabaki mtoto, kabaki mke. Haya, gawana, shekhe, huna chako.
Habari imeisha.
Habari imeisha. Kwa hiyo tuombe sana wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzukia chochote katika riziki kudhamini vipindi kama hivi, hasa kipindi chetu hichi cha Ukumbi wa Ramadhani, tukidhamini ili kiweze kwenda vizuri.
Subhanallah.
Na kudhamini, mwenyekiti, si lazima utoe pesa, hata kusubscribe pia umedhamini, hata kukaa ukaangalia pia umedhamini.
Kabisa. Umedhamini. Kabisa. Umedhamini. Kabisa.
Lakini kama utaleta chochote kitu, basi ndio utakuwa umedhamini zaidi.
Kabisa. Mimi Sheikh Abdurrahim, samahani tena.
Naam.
Mimi huwa katika harakati zangu hizi ninazozifanya pamoja na wewe unakuwepo sana, wale wadhamini tunaambia bwana, mtu kama anaona pesa yake inaweza ikaenda mrambo, tunasema ikapotea, basi tuletee vifaa, tuletee vipolo vya mchele, vya sukari, au tuletee nguo, tuletee viatu, chochote kile ambacho anaweza kuishia kwa mtu mwingine, sisi ukituletea tutakifanyia kazi.
Bila shaka. Tayib, tayib, tayib. Naam.
Sisi kazi yetu kubwa ni kukaa baina ya wewe ambaye mtoaji na yule ambaye anatakiwa kifikie, kwa sababu tunayajua maeneo, tumetembea alhamdulillah, tukiangalia maeneo mingi sana ambayo yana mahitaji.
Anatakiwa kupewa. Naam.
Kwa hiyo watu wajitokeze sana, na nafikiria wakiweza kujitokeza kwa namna hiyo, kwamba leo umepigiwa simu, bwana Sheikh Sleyum, Sheikh Abdurrahim, kuna mapolo 100 huko ya mchele, tunaomba uyasambaze. Sisi tunafurahi.
Tayib.
Tukienda kule maeneo yetu, unaona bwana mapicha yetu yale ambayo tunaweka kwenye mtandao, sio kwa ajili ya kujionesha, tunaonyesha furaha ambayo tunaikuta kule.
Naam.
Watoto huwa wanafurahi, mayatima huwa wanafurahi, maskini ambaye unampa tabasamu, lile tabasamu lake kesho litakuwa ndo mtetezi wako.
Naam, sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiria hapo kwenye kutoa fedha au kutoa vifaa, umekuwa vizuri kwamba umeelezea kwamba sio lazima mtu utoe fedha. Ukiwa unatoa vifaa tu, kama una nguo ambazo zimetumika mtumba lakini zinavalika, maana mitumba mingine inakuwa hatari. Sasa tupate mitumba ambayo inavalika, tunakusanya na kuyapeleka.
Tayib. Tayib. Naam, kwa hiyo nadhani mtazamaji wa kipindi chetu hichi cha Ukumbi wa Ramadhan umeweza kufahamu mengi ambayo tumeyazungumza, lakini tumemalizia pointi ya mwisho ni kwamba tuwe wepesi wa kutoa, hasa vijana. Tupo siku hizi vijana wengi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku.
Tayeb.
Tuwe na kawaida ya kutoa, na tumezungumza kutoa kwa ujumla, lakini tunazungumza vile vile kuiwezesha ama kukiwezesha kipindi chetu hichi na vipindi vingine vya El-Bahsaan TV. Ukiangalia kuna mahitaji mingi ambayo yanatakiwa kufanyika ili vipindi viruke. Tuna mashehe mbalimbali, tuna wageni mbalimbali wanakuja katika kipindi. Wanataka angalau kidogo mtu apate mafuta kuja katika kipindi, mwenyekiti. Unamkalifisha, wengine atakuja kicha Mungu kidarueshi.
Tayeb.
Lakini kama tutaweza kuwapa chochote walau mafuta, basi kidogo inaleta imani na inaleta ile kile kipindi akija kufanya mgeni hapa anakuwa na raha na furaha ndani yake.
Tayeb.
Lakini vile vile kuiwezesha TV yetu hii ya El-Bahsaan, nalo ni jambo jingine. Vifaa tunahitaji, kamera, kompyuta, microphones, waya hizi na vitu vingine mbalimbali, yote tu ili tuweze kurahisisha ufanyaji kazi wetu.
Tayeb.
Kwa hiyo wale ambao mtu anaweza kusema, mimi bwana sina pesa, lakini bwana mimi nina duka nauza vifaa, fabiha wa neema, tunapokea ili kuweza kuhakikisha kwamba Hivi vipindi kwa sababu vinawafikia wengi.
Kabisa. Ndio.
Vipindi hivi vinafika mataifa mbalimbali.
Tayeb.
Kwa hiyo wanaonufaika ni wengi. Bila shaka katika hao watakaonufaika na wao watakuwa ni miongoni mwao.
Kabisa.
Tujitahidi vijana, kama ilivyo mada yetu vijana na Ramadhani, lakini tumezungumza tokea kijana, tokea mtoto mpaka alivyokuwa kijana. Hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani tukithirishe ibada kwa wingi sana. Na ndio maana tumesuniwa kukaa itikaf katika kumi la mwisho hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale ambao watawasiika basi ni vyema kukaa itikaf ili kufaidika na kupata fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale ambao hawatunafasika kwa muda wa mchana, bila shaka misikiti mingi sana siku hizi kuna vijana wakiingia kuswali Isha ndo hawatoki mpaka alfajiri.
Naam.
Bila shaka wanaswali tarawehe kabisa, na wakimaliza tarawehe wanakaa itikafu, wala kusoma Qur'ani, kujinyosha kidogo. Ikifika saa 7 saa 8 anaamka tena kufanya ibada, tahajjudi na swala za usiku mpaka kula daku mpaka kulala.
Tayeb. Naam.
Basi angalau tufanye hivi vijana ili tunufaike na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tuliombee na taifa letu inshallah.
Naam, naam. Mwenyekiti, nikupe dakika moja. Kama una lolote la kusema, tuambie, mwambie mtazamaji ili tuweze kutamatisha kipindi chetu hichi.
Asante bwana Sheikh Abdurrahim, kwanza nashukuru sana. Nashukuru kupata nafasi hii adhimu kabisa ya kuweza kuja hapa kujadiliana masuala haya ambayo tunaendelea kuongea na kuwashajiisha vijana wenzetu. Hili ni jambo, sio jambo dogo kwangu mimi, na mimi naahidi kwamba nitaendelea katika harakati hizi kwa uwezo ambao amenipa Mwenyezi Mungu, na sitochoka kwa sababu nimeona faida yake ni kubwa sana. Miaka 10 zaidi sasa hivi tu katika harakati hizi pamoja na wewe Sheikh Abdurrahim, na umeona kwamba hatujachoka. Tunaona faida yake kwamba kuona vijana wengi kabisa wanakuja katika makundi yetu haya ambayo ya kufanya kheri na ni kitu ambacho kizuri sana. Na jingine ambalo nimeliona kabisa ni kule ambapo tunapokwenda tumeweza kufungua udugu kwa watu ambao hatukutegemea kabisa. Sasa hivi tukienda kuna maeneo ukifika watu wanakupokea kama umeenda rahisi vile.
Na hata Tanzania bara sasa hivi tukienda Pemba, tukienda mikoani, tukiwepo ndani ya mkoa mjini Magharibi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Tayib. Sasa kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana vile vile. Tusichoke vijana kuingia katika makundi haya, kusaidia, kutenga muda mfupi kidogo ambao unaweza ukasaidia kwako wewe lakini kwa watu wengine. Lakini vile vile shukurani za kipekee narudia tena na niwashukuru El-Bahsaan TV. Wameona umuhimu wa kunita mimi, lakini wameona umuhimu wa kuanzisha vipindi kama hivi, na naamini watakuja vijana wengine zaidi ambao wanaojua zaidi kushinda sisi kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Tayib.
Mwenyezi Mungu awajalie jitihada hii isije ikasita, kwa sababu mambo yote ambayo tumeyaongelea leo kuhusiana vijana, kuhusiana vipi kushajishana vijana, njia moja ambayo ya kisasa sana ni kupitia mitandao.
Amin.
Na El-Bahsaan Online TV kwa kipekee kabisa imekuwa inajitahidi sana kupitia vijana kuwashajiisha vijana wengine kuingia katika mambo ya kheri. Swala za tarawih tumeona vipindi vya Ramadhani tofauti, na kabla ya Ramadhani, tuwe wawazi, kabla ya Ramadhani tulikuwa tuna msimu wa Maulidi hapa El-Bahsaan TV ilikuwa ipo, inarusha vipindi vyote vya Maulidi.
Tayib. Tayib.
Yani haya ni mambo ya kheri, na Mwenyezi Mungu awajalie bwana wawe wanazidi kila siku kufanya mambo kama haya ya kheri. Mimi sitochoka kuwasifu watu ambao naona wanafanya mambo ya kheri, na wanapofanya nitawapa sifa zao. Kwa hiyo inshallah niwashukuru sana kwenye kipindi. Mwenyekiti nikushukuru sana wa kipindi Sheikh Abdurrahim tena, kwa sababu kwenye vipindi hivi tushakutana sana sehemu tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie, tusivunjike moyo, tuendelee na jitihada hizi hizi, na wenzetu wengine ambao wanataka kujiunga na sisi tuko pamoja. Lakini vile vile umenipa dakika moja, lakini nikipata nafasi kama hii wanasisitiza wadhamini bwana wasichoke, wasichoke.
Tayib.
Kuna maeneo mingi sana, mtu yoyote ambaye yuko tayari anataka apelekwe, sio atupe, apelekwe katika hayo maeneo, basi sisi tuende naye, tutampeleka, na mimi nitafurahi sana, kwa sababu hata wale ambao tunawafuata kule huwa wanafurahi wakiona wageni wapya.
Twende naye mguu kwa mguu. Tayib.
Kipindi cha nyuma hapa Sheikh Abdurrahim nilienda na wazungu walitoka Ujerumani, walikuja na vitabu, walikuja na mabuku haya, madaftari ya kuandikia shule, makalamu, manini, mabegi yale, tukaenda nao.
Naam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Watoto walifurahi sana. Kwa hiyo ni mifano miko mingi sana. Kwa hiyo na wadhamini wa hapa kwetu, yoyote ambaye anajihisi bwana na kitu kidogo inshallah. Na hakuna kidogo. Kwenye kutoa hakuna kidogo. Hicho hicho kidogo chako basi kinaweza kikafanya miujiza mingi sana. Kwa hiyo nashukuru sana.
Inshallah, shukran.
Na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutakuja kukutana tena katika vipindi kama hivi inshallah.
Inshallah. Biidhnillah, shukran sana, nikushukuru Sleyyum Jumbe, mwenyekiti wa bodi ya Zanzibar Relief and Development Foundation ZARDEFO, kwa kushiriki kwako katika kipindi hichi.
Naam.
Bila shaka mtazamaji ameweza kunufaika zaidi na hichi ambacho tumekizungumza hapa, lakini vile vile kama tunavyohusiwa tujihusie nafsi zetu awali.
Naam.
Bila shaka na haya yametoka katika vifua vyetu, basi sisi tuwe mfano kuwafuata hayo ili jamii nayo vile vile iweze kuchukua mfano kwetu sisi na tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Mtazamaji, ni kushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami awali hadi tamati ya kipindi hichi. Tunakumbushana tu kwamba leo mwisho kula daku ni saa 10 na dakika 55. Saa 10 dakika 55 ama 11 kasoro dakika 5, na swala alfajiri inaingia saa 11 na dakika 10. Saa 11 dakika 10 swala alfajiri inaingia, na swala ya magharibi ni saa 12 na dakika 29. Saa 12 na dakika 29 muda wa kufuturu huo, bila ya kusahau kutiania. Vile vile nishukuru crew nzima ya El-Bahsaan Online TV. Kuna siku hapa tutaonesha mmoja baada ya mwingine ili muweze kuwafahamu zaidi hawa ambao wanatufanya tuweze kuonekana mwenyekiti katika msimu huu na katika masiku mengine.
Tayib, tayib, tayib.
Ndugu yetu mkurugenzi Yassir Mkubwa El-Bahsaan, tunakushukuru sana Ustadh Yassir kwa kujitolea kwako, lakini vile vile mchanganya picha kaka yetu Thabit Madai, vile vile tunakushukuru Ustadh Thabit kwa kushiriki kwako. Mpiga picha Hamid Arrawahi, vile vile Hamid tunakushukuru sana kwa kuhakikisha kwamba picha inakuwa katika ubora wa hali ya kipekee. Basi sisi hatuna la ziada. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhan iwe ni kifutio cha makosa yetu mbalimbali ambayo tumeyafanya kwa kuyajua na kutoyajua.
Amin. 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 Amin.
Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin. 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 Wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar.
La ilaha illallah, astaghfirullah. Nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
Akuagaye kutoka hapa Masjid Maghfira si mwingine ni mimi Abdurrahim Khamis, nilikuwa naye Ustadh Sleyyum Jumbe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Salama Kombo Shaibu, ni afisa Nuru Foundation. Kwa pamoja tunawatakia Waislamu wote Ramadhani Mubarak, tukithirisha ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Amun wa antum bi khair.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Asia Othman Masoud, natoka Noor Foundation Zanzibar. Nawatakia Waislamu wote khair ya Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Zainab Al Hamadi, nawatakia Waislamu wote Ramadhan Karimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Raya Said Bakari, ni afisa kutoka Nuru Foundation Zanzibar. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatuna budi kukisirisha ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nawatakia Waislamu wote Ramadhani Mubarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Omar Ramadhan Omar, ni afisa kutoka taasisi ya Nuru Foundation Zanzibar. Tujitahidi sana kutoa sadaka kwa sababu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ukitoa mara moja unapata mara mbili. Natakia Waislamu wote Ramadhan Karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saumu Said Saleh, ni mfanyakazi wa Nuru Foundation. Waislamu wote nawatakia Ramadhan Karim.
يا رمضان.